Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na BABALEVO, pia vile vile inahusiana na Diamond Platnumz. So kuna vitu ambavyo vimekuwa vikihappen bwana, tunafahamu kabisa kwamba BABALEVO amekuwa ni mtu ambaye anamsapoti sana Diamond Platnumz kwa muda mrefu mno, na Diamond naye pia amekuwa akimsapoti BABALEVO kwa kiasi kikubwa. Ukitazama BABALEVO yeye ni mtu ambaye anampambania Diamond Platnumz katika mitandao, katika kashfa zinazoendelea za hapa na pale. Amekuwa ni mmoja kati ya wasemaji wakubwa wa lebo hiyo ya WCB. Lakini pia vile vile Diamond naye pia anarudisha fadhila kwa BABALEVO, amempa ajira pale Wasafi, pia vile vile alimpa mpaka zawadi ya gari na vitu vingine kibao, amefanya naye kazi na vitu vingine vingi mno. So ni kwamba sasa BABALEVO bwana, hivi karibuni tu tumemwona akiwa ana trend zaidi katika story nzito au story mpya kabisa ya Nandy Festival. Tunafahamu kabisa kwamba mwanadada Nandy ameamua kurudi tena kwa mara nyingine na lile tamasha lake ambalo linafahamika kwa jina la Nandy Festival ambalo huwaga linafanyika katika mikoa mbalimbali, na safari hii bwana linafanyika kule Kigoma, na Nandy hajasita kumwalika BABALEVO akiwa awe mmoja kati ya watu ambao wataperform katika tamasha hilo. Ukizingatia lakini kwamba Nandy anapata supporter kubwa sana kutoka Clouds, ambayo Clouds hiyo bwana hawana maelewano mazuri sana na timu nzima ya WCB, lakini BABALEVO yuko karibu na WCB, lakini still Nandy amempa nafasi BABALEVO ya kwenda kuperform kule Kigoma, bila kumsahau pia Dulla Makabila na wasanii wengine kibao akiwemo ALIKIBA. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba siku ya juzi walifanya party kama house party hivi kwa ajili ya kuintroduce hilo swala kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Lakini ukiachana na hiyo house party ambayo ilifanyika, alikuwepo BABALEVO na wengine wengi wakina ALIKIBA, lakini pia kuna issue nyingine tena ikaja ikatokea, ambayo issue hiyo bwana ilikuwa inahusiana na swala zima la mtu mzima BABALEVO kwenda kule Kigoma pamoja na wasanii wengine. So jana waliwasili pale Kigoma na ilikuwa ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yametake place katika mitandao ya kijamii, ambapo walikuwa wapo tayari kabisa kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya hapa na pale kwa ajili ya show hiyo. Sasa show yenyewe maandalizi yalikuwa ni mazuri na mapokezi pia kule Kigoma yalikuwa ni mazuri mno, watu walifurika kama kawaida, na kitu ambacho kimetokea ambacho kimetrend zaidi mitandaoni ni issue zima ya kuonekana kwa BABALEVO wakati ALIKIBA anafanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari wakati wanatembea kutoka kwenye uwanja wa ndege pale walivyoshuka na kuelekea katika arrivals kule place ya ile airport ya pale Kigoma. Ni kwamba BABALEVO alitokea pale wakati ALIKIBA anafanya mahojiano na akamsifia sana ALIKIBA akisema kwamba tupo sehemu sahihi, tupo mahali sahihi kabisa, tukiwa na msanii namba moja Tanzania, msanii mkubwa, msanii namba moja Tanzania. Lakini ukija ukiangalia upande wa pili huku inamuonyesha BABALEVO uaga anasema kwamba msanii namba moja ni Diamond Platnumz, na hicho ndio kitu ambacho tumekuwa tukikiona mara kwa mara. Sasa hii issue ya kwenda kumtaja ALIKIBA kwamba ndo msanii namba moja Tanzania inaonyesha kama unafiki fulani hivi. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawajaelewa kwamba kwa nini amefanya hivi. Kuna baadhi ya watu kimewakera na kuna baadhi ya watu wamecheka sana baada ya kuona vitu kama hivyo vimetokea. So ni issue ambayo kiukweli imeshangaza watu wengi baada ya BABALEVO kama vile amemuhama Diamond ghafla. So hebu sikiliza hapa kidogo.
Ya kiwango.
Level bar.
Bwana, tuko na King Kiba. Niliwaambieni tuko na msanii mkubwa Tanzania.
Wataenda kupata burudani ya kiwango.
Hayo yalikuwa ni maneno ya BABALEVO baada ya kumuona ALIKIBA.
Tuko na msanii mkubwa Tanzania. Kwa hiyo tupo salama 100%.
Kwamba sasa hivi ni msanii
Kiba yupo, tuko na Kiba, King Kiba. Tuna uhakika 100%.
So yeah, hayo yalikuwa ni maneno ya BABALEVO baada ya kuonana na ALIKIBA. Sasa watu wamekuja kuweka comment zao, lakini kumbuka tu wakati BABALEVO anaongea hayo, ALIKIBA alisema kwamba acha unafiki wewe. So huyu hapa anaitwa Mpemba Fashion TZ amesema kwamba huyu amekuja kutangaza biashara. Huyu mwingine anaitwa Dini Nasora amesema kwamba bwana kaa, ila BABALEVO amecheka sana afa akasema ni kiboko. Huyu hapa anaitwa Young Besha TZ amesema kwamba mimi ninachomkubali huyu mwamba huwaga anaga haibu wala hajivuni.
Ambalulu amesema, Ambalulu Official TZ amesema kwamba Kiba anajua yeye sio msanii mkubwa Tanzania, akacheka sana. Huyu hapa anaitwa Omari amesema kwamba hapo msanii mkubwa ni sawa na tunajua Mondi ni mkubwa. Akisema msanii mkubwa Tanzania ni sawa, ila sisi tunajua Mondi ni msanii mkubwa Afrika. Angela Anthony 15 amesema kwamba bwana chawa Baba Levo kweli ni mnafiki jamani, Kiba kamchana. Huyu amecheka sana kwamba aache unafiki. Of course Kiba alimchana hapo akamwambia kwamba acha unafiki, kipindi ameenda kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa Tanzania. Cyprian Noela amesema kwamba bwana msanii mkubwa Tanzania ila sio Afrika, Baba Levo bwana. Huyu hapa anaitwa Evelyn Mtundu amesema kwamba bwana huyu ndio chawa mwenyewe, yani Pro Max aka Gegedu. Huyu hapa mwingine anaitwa Haku Y76 amesema kwamba Baba Levo angekuwa demu angeliwa na Kiba walai. Huyu jamaa amesema hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi sana na watu wameshangazwa sana na kitu ambacho amekifanya Baba Levo. Huyu hapa mwingine anaitwa Single Meiza amesema kwamba bwana fundi majumba hana akili kabisa. Huyu hapa anaitwa Fani 5679 amesema kwamba da bwana hili jamaa limeshindikana kwa kweli, matusi yote yale hana hata habari. Huyu hapa anaitwa Emmanuel Shantax amesema kwamba bwana chawa kama chawa. Huyu hapa mwingine amesema kwamba huyu jamaa huyu jamaa kichwa sana, anapiga miguu yote. Huyu anaitwa Dr. Mapenzi. Huyu hapa mwingine anaitwa David Mwakitalu amesema kwamba bwana Kiba dawa yao. Chaga Boy TZ1 amesema kwamba amecheka sana afa akasema kwamba huyu jamaa ni mnafiki sana. Huyu mwingine anaitwa Joseph Patrick Swai amesema kwamba bwana angekuwa demu kisemeo chake angemzalia Mondi na mtegemea wengi. Sijaelewa huyu jamaa ameandika nini. Huyu jamaa amesema kwamba bwana huyu ni fundi majengo lakini ni ya Segerea. Huyu mwingine anaitwa MC Mboneke amesema kwamba kama bado ngoja tuishie hapo. Huyu hapa anaitwa Duli 3305 amesema kwamba bwana nimetongoza demu wa Kichaga na shangaa amepiga simu kwao eti amepata kazi. So huyu jamaa ameamua kuja kuchekesha watu kidogo kwenye comment. Huyu hapa anaitwa Nawal Muda amesema kwamba bwana anang'ata na kupuliza. So ni kwamba vitu ambavyo amekuwa amevifanya Baba Levo na kumsifia Alikiba ghafla tu kule Kigoma, ni kwamba ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi. So lakini all in all ni kwamba ni vitu ambavyo Baba Levo mwenyewe huwaga anafanya na wala huwaga hajivungi. So na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje kitu ambacho amekifanya Baba Levo, yeye akiwa kama supporter namba 1 wa Diamond Platnumz, lakini alivyoona kwamba yuko Kigoma kule katika Nandy Festival na Alikiba ameanza kumsifia Alikiba. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata.